Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustapha, ni dokta anayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo nimewaleteeni ile faida ama nimewaleteeni upendo wangu uliokuwa wa dhati kabisa kutoka ndani ya nafsi yangu. Wale ndugu zangu wanaohangaika na kesi, kama wewe umeshtakiwa una kesi mahakamani, eh? Kama wewe una kesi sehemu yoyote, hiyo kesi ishakusumbua, ishakupotezea mamilioni na mamilioni, kesi hiyo haifi. Yule aliyekushtaki yeye yuko juu kwa kila kitu, unataka kuizima hiyo kesi kwa muda mfupi tu, ndani ya siku 3 inakuwa dismiss kesi, kun fayakun kesi. Unataka kuzima kesi, ni njia gani ya kufanya? Hizi dawa nilizowaleteni hapa ni dawa adhimu kwa ajili ya kuua kesi ya aina yoyote ile. Unaijua hii ni kesi, mpaka sasa ishanifika kooni, nishashindwa, nataka kuimaliza. Ni njia gani ya kupita na hizi dawa? Dawa ya kwanza iliyopo mbele yangu inaitwa Mochangoko. Sawa, hii hapa tunaiona, hii inaitwa Mochangoko. Hii ni dawa ni hatari sana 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 sana. Nikisema Mochangoko, kwa wale wakazi wa Kigoma Waha wanaijua vizuri Mochangoko. Sawa eh? Ni dawa moja hatari sana kwenye kuzima kesi. Na hii dawa ambayo tunaiona hapa inaitwa Mzima. Eh? Mzima. Dawa ya Mzima ni dawa hatari sana kwenye kuzima kesi. Na hii dawa inayofuata hapa inaitwa Mputika. Sawa. Ni dawa pia hatari sana kwenye kuua kesi. Na hii hapa inaitwa Kavumbe, inaitwa Kavumbe Vumbe. Hii ni dawa hatari sana kwenye kuzima kesi ya aina yoyote, hata kama unadaiwa. Kuna mtu si anakudai hivi, umekaa mtu anakudai deni, anakusumbua, hataki kukua, yaani wewe kila unachokifanya anakusumbua kisa pesa yake. Basi unataka kumtuliza atulie mpaka wewe utakapopata pesa yake. Ukijisikia kwenda kumlipa ndo utamlipa, na usipojisikia kumlipa ndo humlipi. Sawa, hizi dawa zote tunazichanganya. Tukisha kuzichanganya, nini kinachofuata? Tunatafuta kuku machachama, ama tukimkosa kuku machachama tunamtafuta kuku kishingo, yule kuku ambaye hana manyoya hapa. Sawa, tunampata yule kuku, ama tunampata kuku machachama. Kuku machachama, yule kuku mwenye manyoya yamechambuka chambuka. Sawa, unaandika tarasimu yako qul a'udhu ya bil falaq, yani qul a'udhu bi rabbil falaq, unaiandika katika tarasimu. Sawa, lakini kila kipeo cha ile aya unaandika jina la huyo anayekudai. Kila kipeo cha ile aya unaandika jina la huyo anayekusumbua kukudai ama aliyekushtaki katika kesi. Sawa, badala ya hapo unaichana vizuri ile tarasimu yako, unammezesha yule kuku. Ukisha kummezesha yule kuku, akisha kuimeza ile tarasimu yote, yule kuku kinachofuata unamfumba mdomo, yani unambana mdomo wake, unambana mdomo mpaka unahakikisha yule kuku amekata roho. Sawa, huku unatia nia zako, kama we mfano unadaiwa, e Mwenyezi Mungu nakuomba kwa idhini yako ya Rabbi, na ufunga mdomo wa furani kuanzia sasa hivi, asijue kuniambia chochote juu ya deni lake. Sawa, ama naizima kesi hii juu ya huyu alionishtaki furani, Mwenyezi Mungu naifunga kauli ya kuku huyu akiwa amemeza jina la furani, basi naomba kama kuku huyu atakauka atakuwa mkavu, basi na huyu anayelishtaki kwenye kesi hii furani, basi naye atulie kama moja mpaka mimi nitakapoweza kuamuru ya kwangu yaishe, na akaifute hii kesi iwe dismiss kesi kwa idhini ya Allah. Ndugu yangu, tukisha kuifanya hiyo kazi ama ukiifanya hiyo kazi kokote ulipo, utanipa matokeo ndani ya siku 3 kwa idhini ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ukihitaji kunipata Dr. Mustapha kwa namba zangu za simu utapiga 0763 93 92 91, 0763 93 92. Huduma zangu natoa nchi yoyote ambayo wewe upo, ukiwa Tanzania, ukiwa Marekani, ukiwa Malaysia, taifa lolote lile na mkoa wowote wa nchi yoyote, tiba zangu za asili utazipata na vipindi vyangu vya dua kwa idhini ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.